Well, by the way guys, acheni niwaambie. Mapenzi ni scam. Relationship, especially online dating, is a scam guys. Kama uko hapo Saudi Arabia una date msee mwenye ako hapo Qatar, tahadhari. Anyway guys, kuna kitu nataka kuongelelea kuhusu Wakenya wenye wako Gulf. Kuna watu wamekuwa wakiniambia, "Oh Ivano, tuambie Kenya kuko aje, tuambie ni biashara gani yenye inaweza pick kwa saa hii." Oh, wengine wananiambia wanaweka biashara hapa Kenya, alafu ni wamanejie. Wengine wananiambia, "Oh Ivano, hacha nikutumie pesa uniekee," vitu kama hizo. So like I have a friend of mine, niko na marafiki wangu watatu, sitawataja jina, wenye naekea pesa na kuna wengine wenye nawamanejia biashara. Na guys, let me tell you something, sio rahisi, sio rahisi guys, because even me I have my own business na lazima niangalie. Na mnajua wakati ambao uko na job na yuko karibu, unapatanga umefanyiwa mambo mingi sana kama hakuna CCTV. So guys, sijui kama how I wish ningekuwa enable, I'm gonna do a research kama wenye na wamanejia biashara hapa Kenya, nione kama kuna vile wanaweza connect. Sijui kama kuna mtu ataniambia kama kuna vile wao wanaweza connect, lakini I don't think kama ni possible. Juu guys, mimi kwa shop yangu nakuanga na CCTV na imeconnectiwa hapa kwa simu, so naangalianga kila kitu kwa simu. So ndio nilikuwa nasema kama itakuwa possible maybe, ama maybe wakikuja Kenya waconnectiwe, sijui kama wanaweza kuwa wanaona vile biashara zao zinaendelea wakiwa huko nini Gulf. Yani hiyo itakuwa at least. Alafu guys, for you to be successful in a business, you have to accept losses and profit. Na guys, kama uko Kenya na uko na biashara, utaniambia kama yale mambo nasema hapa ni ya urongo ama ni ya ukweli. Kwanza biashara ukiweka hivi ndio ipick, unaipeanga hata 4 months ama 3 months ndio ipick. Unapatanga yes you are in a business, lakini saa zingine unatoa pesa kwa mfuko unalipa rent. Like for me guys, let me tell you something. Mimi mwanzo mwanzo nilikuwa natoa pesa kwa mfuko nalipa mfanyikazi, nalipa nyumba, na bado nilikuwa naona kuna sales, kuna pesa na hata sijui zilikuwa zinaenda wapi. Ndio nikaamua kuweka hiyo CCTV. Mpaka biashara yangu I think ilianza kupick ikiwa na 6 months na sijawahi give up. Sijawahi give up. Ndio maana nawaambia biashara sio rahisi hivyo. Unaweza ni trust na biashara yako, nikutafutie location, nikuanzishie, lakini ikose kupick. Ikose kupick first month, second month, third month. Unajua guys, mimi sitaki kuwadanganya kwa sababu najua pesa za Gulf mahali zinatoka, nitakuchapa. Mahali hizo nini zinatoka, najua. So ile kitu yenye nitasema, biashara yes, kama saa hii biashara yenye naona ikishika sana ni biashara ya maji. A lot of Kenyans in Gulf wamejaa Kenya. Wamejaa kwa WhatsApp wakiniambia, "Oh Ivano, sitaki familia yangu ikijua, oh kama niko na biashara unaweza nianzishia, unitafutie sijui mtu anianzishie sijui bla bla. Bla bla mingi guys. Kumbukeni mimi niko na mtoto mdogo. Na pia wakati ambao nawaanzishia biashara ikose kupick, maybe mtaanza kunilaumu. Kwa sababu biashara sio rahisi vile mnafikiria. Sio rahisi. Kuna saa zingine unauza, saa zingine hata like for example, mimi huwa na try kila kitu. Like ukiangalia guy, karibu muone mtoto wangu. Ukiangalia pale unaona kuna nini? Kuna manguo mengi sana. Kuna manguo haya, ukiangalia ile side ingine, yani kuna vitu zingine, yani mimi ni ule mtu mwenye natakanga kutake risk. Ayayaya, nani anguka? Nani anguka?
Yeah. Guys, I'm sorry. I'm sorry. So, nilikuwa nawaambia hivi. Biashara kama biashara ya maji, biashara ya maji iko na pesa sana. Siku hizi Nairobi saa hii ile biashara yenye inavuma ni biashara ya maji. Biashara ya maji ya kurefill maji. Biashara ingine yenye watu hawapendi ni biashara ya kukatakata boga, groceries. Biashara ingine yenye watu hawapendi, unaona ukiuza waru unachanganya na nyanya, unachanganya na vitunguu, hiyo biashara iko na pesa sana. Biashara ingine ni ya matunda. Unaona watermelon unakatakata, mandizi, inaitangwa aje, nanasi, eh? Makiwi, hizo mapapai unaweka hiyo biashara. Biashara ingine ni ya kublend juice. Biashara ingine ni ya ujipawa. Biashara ingine ni ya hoteli. Biashara ingine ni ya cereal shop. Biashara ingine ni ya saloon na kinyozi. Yani biashara, business ideas, they are so many, like they are so many, lakini by the time zina peak, my friend, utalia. Mimi I have all connection, like ukitaka biashara ya malimali nitakupeleka Kamkunji. Ukitaka biashara ya cosmetic nitakupeleka Dubois. Ukitaka biashara ya cereal nitakupeleka Nyamakima. Ukitaka biashara ya hata unaweza anzisha kuuzanga vitu wholesale, machakula, biashara ya machakula, mamichele, manini, ama unaanza biashara ya boutique. Na ukuwa unauzia Wakenya wenye wako Uarabuni, kwa sababu si unajua vile huwa wanapigwa character development wakishatuma pesa. So at least ukiwauzia watakuwa wanakutrust. Juu at least unajua zile shida zenye wanapitia, hautakula pesa yao. So guys, wenye nitajaribu niwashikilie, lakini guys inanipea changamoto. Inanipea changamoto. Maybe sasa time yenye sistangu ako huku na mtuma anaenda round, anaenda round. Ya vitu kama hizo. Pia kuna biashara hata ya kuuza nguo za second hand. Biashara ya kuuza nini, viatu. Biashara ziko mingi, a lot of so many business ideas. Biashara unaweza anza hata ma junk food. Unaanza kupikia watu chipo na banjia na kuku. Fast foods. So biashara ziko acha chapa. Biashara ziko mingi sana. So guys, I'm just praying for you manzi. But ile kitu ya kwanza yenye mimi naombanga Wakenya wenye wanafanya kazi Uarabuni, wanunue shamba tu. Before hata ufikirie kuanzisha any other business, nunua shamba tu and God will, like, guys, I'm just here for you. Kenyans in Gulf countries. Kuna mashamba hata ya 350 like huko kwetu Machakos County na ni karibu na Tao. Ni karibu na Tao mahali unalipa 100 kufika Tao. Unauziwa shamba ya 50 by 100, unauziwa 350. Juzi nilikuwa naongea na beshte yangu, ni jirani. Anaitwa acha nisimseme. Tulikuwa tunaongea na yeye. Nikimwambia ahakikishe amenunua shamba by the time anatoka huko. Eh? Juu shamba huko kwetu ni 350 lakini huko ndani kabisa but hakuna shida. Mwingine ako Saudi Arabia, amenunua shamba huko, yeye ndio alikuwa ananiconnect. Na mwenye anauza ana connectingi watu, hata yeye alikuwa anafanya kazi huko Uarabuni. Yaani anaelewa na zile mashida zenye ziko huko. So guys, mimi nawaomba kama uko Uarabuni, hakikisha kitu ya kwanza before everything umenunua shamba ama juu najua Wakenya wengi wenye wako Uarabuni ni wale wenye hawana bwana. Be proud of yourself, nunua shamba, ikiwezekana jenga hata kama ni room mbili. Toka huko Gulf, kuja ukae kwa hiyo nyumba na watoto wako. At least utakuwa very proud. So guys, nitang'ang'ana nione vile nitawasaidia. Lakini guys, kama uko hapo na you are in a business, comment hapa chini vile biashara yako inaendelea. Tusaidiane na uwaambie ni biashara gani mzuri. Like kuna mwingine alikuwa ananiambia nataka kununua gari kama ile yangu, nikamwambia hapana. Hata usinunue, gari ni expensive. Kuimaintain sasa. Hey, ni very expensive.
Hata afadhali ununue nimemwambia afadhali anunue kagari kadogo ka 650 cc utu tumira tu Alto. Hiyo at least 650,000. Kila siku analetewa 50, 1500 to 2000. Hiyo itakuwa pesa mzuri. Akiwa Uarabuni anapata pesa yake, but mimi siwezi simamia mtu nimnunulie gari. Uh-uh. Natakanga wewe ukuje ground, tutafute na wewe, tuchukue mechanic, tumlipe aende atuangalilie gari. Wewe ukiwa kama ni signature unaweka wewe, ama maybe mamako, ama maybe mtoto wako mwenye ako na 18 years and above. Lakini mimi hapana. Kama ni shamba, kuja hapa ground niende na wewe ufanye utafiti. Shamba sio ya kununua hivi kama malenge. You have to do some research. Naenda na kuonyesha shamba ama tunaonyeshwa, tunafanya research kwa lands, tunaona kama shamba zimeuziwa watu, unauziwa shamba, unapata imeuziwa watu wengine 10. So guys, niko hapa kuwachanua. Mimi wako The Ivano. Laleni poa, bye.